Karibuni tena. Tunashukuru sana. Kwanza tunashukuru Mungu ametufikisha mahala hapa. Tunashukuru kuwepo wake, tunashukuru pia kwa maombi yenu mmekuwa mkitushikilia. The Beka Clan family, sisi wote tunasema asante. Acha Brian aongeleshe. Kama kwanza kuna wale wenye wanauliza mimi ni nani. Mimi ni John Kioko. So Brian, ongea, speak with the family.
Bwana Yesu asifiwe. It's another day Mungu ametuonekania, ameweza kutubariki mpaka tumefika mahala hapa. Mimi ningeweza kuwakaribisha kwa our channels ambazo ni channels zetu ambazo ni nne. Channel ya kwanza ambayo ni the biggest channel, Beka Vlog. The following channel ni Beka Official TV.
Yes.
The third channel is Brian Reality Show.
Reality Show, yes.
The last channel is John Kioko Show.
Yes.
Hizo channel zimefuatana vile unazisikia hivyo na vile nimezipanga hivyo ndivyo zinafuatana vile zilianza kutengenezwa. Unaona?
Ndio.
So mimi niwakaribishe wale ambao wanijui, those ones who are, wenye wanatofautishanga mimi, wanatofauti sisi wote.
Yes.
So mimi mkiniona mimi sura ngumu kama mawe, mimi ndo Brian aka Brian Reality Show. Mimi ndo huyo sasa, mimi ndo Brian. Huyu ni John or aka John Kioko Show.
Oh, umesema wewe ni sura ngumu.
So guys, welcome again. Mungu ni mwema, ametuonekania.
Yes.
Kitu cha kwanza mimi nataka wote make sure kila time, hata mitume wanasema kila time, kila kitu ni imani na maombi. So leo tumeona leo tuje tuongee na nyinyi angalau tupate kuongea na nyinyi nisikie vizuri. Unajua nilikuwa nimemiss kuongea na nimeongea na nyinyi nisikie vizuri.
Bro, kuna watu umesahau. Kuna wale watu wamekuwa wakitushikilia sana.
Yeah. Kuna watu wametushikilia kwanza, wametuanzisha hivi, wametushikilia yani very bad, wametushikilia vile vibaya kabisa.
Wametushikilia sana.
Wameamua hao vijana lazima tuwashikilie, tuhakikishe wako safe, wako salama, wanaendeleza injili ya Bwana, wametusimamisha kwa maombi. So mimi nawaambia asanteni sana wote ambao mmenishikilia kwa maombi, na Mungu awabariki kabisa kwa jambo ambalo mnaenda kufanya, yote ambalo mnalifanya, Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awaonekanie
Yes, Mungu awabariki.
Mnafanya nini?
Katika jina la Yesu Kristo.
Leo lazima niwaangamize.
Hautatuweza.
Katika jina la Yesu
Hautatuweza.
Leo nimekuja kwa
Katika jina la Yesu Kristo.
Hautatuweza.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Hautatuweza.
Hautatufaulu katika jina la mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Hautatuweza katika jina la Yesu. Hautatuweza katika jina la Yesu.
Yenu.
Kuja mbele zako.
Hautatuweza katika jina la Yesu.
Umekuwa kiongozi.
Umetusumbua sana.
Kwa sababu ni Bwana.
Umetusumbua sana wewe.
Kuliko damu ya Jehova.
Umetusumbua sana.
Yule mtu mbaya, mtu Katika jina la Yesu.
Lazima niwasumbue. Na lazima
Hatukuogopi.
Yule mtu ambaye ana mamlaka.
No.
Katika jina la Yesu aweze kushinda.
In Jesus name, kwa imani Mungu. Tazama mfalme, tunakuja mbele zako mfalme wa majeshi. Tukiomba mfalme wa majeshi, tupiganie mfalme wa majeshi. Hakuna aliye na uwezo kama wako Mungu mwaminifu. Hakuna aliye na nguvu kama zako mfalme wa majeshi. Kwa imani mfalme wa Mungu mwenye uwezo, tupiganie mfalme. Tupatie nguvu mfalme wa majeshi. Tuonekane mfalme Mungu mwenye uwezo. Tujalie nguvu ukatulinda damu yako Bwana Yesu Kristo. Kwa imani ukatuongoza mfalme wa majeshi. Kwa imani ukatuonekania mfalme wa majeshi. Kwa imani Mungu wangu ukatushindanie mfalme. Ukatupe nguvu ewe mfalme Mungu wangu. Mungu usikubali tukuaibisha mfalme wa majeshi. Usikubali tukuaibisha mfalme wa majeshi. Hamna uwezo katika jina la Yesu. Hamna uwezo katika jina la Yesu Kristo. No, in Jesus name, in Jesus name, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hauna uwezo katika jina la Yesu Kristo. Hauna uwezo katika jina la Yesu Kristo. Hauna uwezo katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, fire in Jesus name. Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Hauna uwezo katika jina la Yesu. Hauna nguvu katika jina la Yesu. No, in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. No, no, in Jesus name, in Jesus name, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jesus name, Jesus name, fire in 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 Jesus name. No, no, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus, no, Jesus name, in Jesus name, Jesus name, Jesus name, fire in Jesus name, fire katika jina la Yesu. Hamtatuweza, hamtatuweza in Jesus name. Fire in Jesus name, fire in Jesus name, Fire! Chomeka! Fire! Fire in Jesus' name! Fire in Jesus' name! Fire! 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 Fire!
Katika jina la Yesu Kristo. Fire in Jesus' name. Fire! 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 In Jesus' name. Fire! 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 Fire!
Fire!
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Fire in the name of Jesus.
Badala ya kuwa maombi,
Katika jina la Yesu
Vizuri, ni vizuri, ni vizuri sana. Brian,
Naam Mtume.
Yako. Jambo la kwanza nataka niwashukuru ni kwa ajili ya kazi nzuri mlioifanya.
Nashukuru pia Mtume kwa uwepo wako.
Hawa mapepo hawafai kuwa wakihangaisha kuna kukicha, lakini mnaona huyu ambaye nimemkanyaga hapa chini ako chini ya uwezo wangu, na sasa hivi ni siku yake ya kupata ukombozi.
Ndio mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yako,
Ndio mtume.
nataka uwe na imani.
Ndio.
Brian, zidisha imani,
Naam Mtume. Nakuelewa Mtume.
maana imani siku zote.
Ndio chanzo cha kuendelea na kueneza jambo la Mwenyezi Mungu na la kufanikiwa. Kuna jambo na ambalo nataka nikalifanye, na nitakapolikamilisha hili jambo, uwepo wa Mwenyezi Mungu utadhihirika mahala hapa. Nyanyuka wewe pepo ambaye unanitazama, fahamu hii ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Ondoka, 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 ondoka! Nonsense, nonsense! Bingirika, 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 bingirika!
Katika jina la Yesu Kristo. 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 The mighty name of Jesus Christ. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako tukisema ni asante. Asante Jehova kwa kutuonyesha uwepo wako. Asante Jehova kwa kutuinua Jehova. Asante kwa kutubariki Jehova. Asante kwa kutuinua Jehova. Asante kwa kutuonekania Jehova. Umekuwa mlinzi Jehova. Umetuonekania Jehova. Umetubariki Jehova. Kwa sababu ni Bwana Jehova. Tunakubariki Jehova. Tunakuinua Jehova kwa sababu ni Bwana. Tunakuinua Jehova kwa sababu ni Bwana. Tunakuinua Jehova kwa sababu ni Bwana. Tunakuinua Jehova kwa sababu ni Bwana.
Wewe,
Asante Mungu kwa maana bado unazidi kutushindania
Na mtu
jinsi mnavyoona mapepo wawili wametoka ndani yake, limesalia pepo moja na ambalo ndio kiongozi wa yale mapepo mengine.
mfalme wa majeshi.
Brian, nimesema njoo mahala hapa wakati naongea, sitaki ukatapatapa, maana nitakuadhibu. Nonsense. Unajua hili pepo linaweza likatoka ndani yake na likakuingia ndani yako. Ndio kwa sababu nikasema nikitoa hili pepo hapa, wewe unafaa ujitike imani, ndo lisije likamtoka na likakuingia wewe. Sasa tuingie kwenye imani, maana tunataka tulitoe, na mkumbuke, hili ndilo pepo kuu lililomo ndani yake.
Kwa maana mfalme wa majeshi, Mungu wangu, tazama tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, mfalme wa majeshi. Asante Mungu kwa maana ni Mungu mwenye uwezo, mfalme wa majeshi. Asante maana ni Mungu mwenye nguvu, mfalme. Mapepo ya giza, mfalme, hana nguvu katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu unaenda kutenda, mfalme wa majeshi.
Unakataa kile kinyume
Asante Mungu ni kwa sababu wewe ni Mungu wa ishara na Mungu mwenye nguvu. Asante maana ni Mungu wa vitendo, Mungu mkuu, Mungu asiye Mungu mwaminifu, Mungu asiyechelewa kwa jambo, mfalme. Kwa imani, mfalme wa majeshi, kwa imani Mungu wangu, kwa sauti ya mtume wako mfalme, tunamkabidhi huyu kijana mkononi mwako mfalme. Tunaomba kwa imani mfalme, ukajidhihirishe mfalme wa majeshi.
Tunamleta mbele zako Bwana, tumlete Jehova, kumtakasa tunakubariki na mleta mbele zako Bwana.
Ni asante maana umetenda Mungu. Ni asante maana mfalme wa majeshi unaenda kutenda.
Bwana kuonekane Baba ukamwinue, tumwinue kwa sababu ni Bwana Jehova.
Ni asante Mungu kwa maana unaenda kufanya makubwa mfalme. Kwa imani ukatujalie nguvu mfalme, ili tusikutie aibuni mfalme wa majeshi, bali Mungu tuweze kutenda kwa ajili ya uaminifu wako.
Tunamleta mbele zako Jehova tukisema asante. Asante Jehova kwa sababu Jehova tunashukuru Jehova Mungu kitu ambacho tunafanya Jehova, kila kitu ambacho unakiweza Jehova, yale ambayo Jehova hawezi kuifanya Jehova, wewe Jehova unaweza kufanya.
Mungu wangu, tutende kazi kwa ajili ya nguvu zako mfalme wa majeshi. Ni asante Mungu kwa maana ni Mungu mwenye uwezo.
Katika Yesu Kristo tunakemea mamlaka na kuja kuvunja kinyume cha Yesu, uharibifu kwa Yesu, vunja mbali mamlaka ya Yesu, tunakemea na kuvunja vunja katika Yesu, vunja mbali mamlaka ya Yesu, mamlaka ya Yesu, tumbo katika Yesu Kristo, katika Yesu,
Ni asante kwa ajili ya damu ya Bwana Yesu Kristo aliyemwagika msalabani. Ni asante Mungu kwa sababu neno lako linafika mfalme. Ni asante Mungu mwaminifu kwa maana sauti yako inasikika Mungu. Ni asante Mungu kwa sababu matendo yako yanazidi kuonekana. Ni asante Yesu kwa maana mfalme wewe ni Mungu mwenye uwezo. Mapepo yashinde kwa jina la Yesu Kristo.
Bingirika, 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 bingirika.
Yashinde in the name of Jesus. In the name of Jesus. Tunamzingira kwa damu ya Yesu Kristo.
Nonsense.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Teseka sasa,
In the blood of Jesus.
Ondoka, nonsense.
The blood of Jesus Christ.
teseka sasa, vunjika, vunjika, kwenda kuzimu, kwenda kuzimu, kwenda kuzimu, kwenda kuzimu, kwenda kuzimu, kwenda kuzimu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. In the blood of Jesus Christ. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. In the name of Jesus.
Vizuri, nimemtaka.
Yes.
Asante Jehova.
Asante Yesu.
Nani aliye na imani zaidi ya mwake kwa maombi?
Mtume nipo, mtume wa Mwenyezi Mungu nipo tayari.
Anza.
Kwa imani, mfalme wa majeshi, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu.
Tunakuja mfalme mbele zako, maana ni Mungu mwenye uweza. Kwa imani mfalme, tazama huyu kijana ana tamaa Mungu wangu ya kutumikia katika maisha yake, ana tamaa Mungu wangu ya kufanya kazi yako mfalme wa majeshi. Kwa imani Mungu wangu ni asante, maana umemfungua. Ni asante Mungu mwaminifu, maana umeweza kumweka huru. Ni asante Mungu kwa maana umeweza kufungua maisha yake. Kwa imani Mungu mwaminifu, kuanzia sasa Mungu wangu na kuendelea, akaenda kutumikia mfalme wa majeshi, akaweza kuhubiri injili yako mfalme wa majeshi, akaweza Mungu wangu kuinua ufalme wako katika matendo yake mema mfalme wa majeshi. Kwa imani hakuna aliye na nguvu kama zako mfalme wa majeshi. Asante Mungu wangu kwa ajili Mungu wangu ya mtume wako mfalme. Asante Mungu wangu kwa ajili ya ishara zako za ajabu. Ni nani aliye na uwezo kama wako mfalme wa majeshi? Wewe ni Simba wa Yuda mfalme wa majeshi. Wewe ni Mungu mwenye uwezo mfalme wa majeshi. Ni asante Mungu kwa maana unazidi kutupa nguvu mfalme katika kazi yako mfalme. Ni asante Mungu kwa maana mfalme unaenda kutenda miujiza. Kwa imani mfalme tunamweka huru. Tunamweka huru katika jina la Yesu Kristo. Tunamweka huru mfalme kwa imani. Kwa sasa kuanzia sasa na kuendelea mfalme, ukalivute jina lake kutoka kwenye kitabu cha mauti. Ukaliandika jina lake Mungu wangu katika kitabu cha uzima wa milele mfalme wa majeshi. Kwa imani ukamfungue Mungu mwaminifu. Kwa imani Mungu ukamwosha na kumtakasa. Ukamfanya awe chombo kipya mfalme wa majeshi. Kwa imani ukamfanya akawe chombo cha dhamana Mungu wangu, chombo cha kufanya kazi yako mfalme wa majeshi. Mungu wangu, maroho yote yanayomwandama mfalme, maroho ya kwa mfalme Mungu mwaminifu, maroho ya laana mfalme Mungu wangu, yote tunayatupa mwenye Mungu wangu katika moto mfalme. Tunalikabidhi jina lako mfalme wa majeshi. Damu ya Yesu Kristo ilimweka msalabani mfalme wa majeshi ikamwagike ndani ya huyu kijana. Kwa imani mfalme ukamweke huru, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wa maisha yetu, ama na kuamini. Amen.
Roho za ukoo katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Roho za ukoo, roho za mababu, roho za ibilisi, roho za familia, roho za ibilisi, roho za shetani, roho za nguvu za giza, nguvu za giza ambazo zimekuja zimemwandama katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes, my God. Yes. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Yes, my God. Yes.
Toka sasa.
Toka.
Roho za mababu, toka sasa.
Yes. Yes.
Roho za bibi, toka, roho za majina,
Nimesema uombe,
Yes.
toka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
nimesema uombe,
Roho za majina,
Kwa jina la Yesu.
sio kukemea.
roho ya ukoo, roho ya ukoo katika jina la Yesu Kristo, roho ya Yesu, nguvu za ibilisi, nguvu za shetani ambazo zimemwandama ziko mengi, tunakukemea, tunakuvunjavunja, tunakuharibu, tunakuharibu, tunavunja madhabahu katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes, my God. Yes. Yes. Yes, my God. Yes, my Father. Yes. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu mfalme wa majeshi. Yes, my God. Yes, my Father.
Uweze kushindwa, uweze kushinda, mweke uhuru, mweke huru, mweke uhuru, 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 mweke
Yes, my God. Yes. Yes, my God. Yes, my Father. Yes, my God. Yes, my Father. Yes, my God. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Yes, my God. Yes, my Father. Ndio Yesu. Yes, Brian.
Niangalie,
Let's go.
uhuru, mweke uhuru, mweke uhuru, mweke uhuru, mweke uhuru, mweke uhuru, mweke huru katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Yes. Yes, my God. Yes. Jina la Yesu.
niangalie
Asante Yesu.
Brian na Kioko,
Ndio mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam, mtume.
huyu ameweza kukombolewa, lakini mkumbuke,
Ndio.
asipokana maelekezo ya Mwenyezi Mungu ana wepesi wa kurudi katika hali yake ya kutumikia nguvu za giza. Kwa hivyo kitu na ambacho mnastahili kukifanya, mnastahili kuwa naye kwenye hapa hapa kwa hapa, kusudi kumwelekeza mambo ya kiungu.
Ndio mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mara moja moja mnamwelekeza mambo ya Mwenyezi Mungu, ndiposa asilangushe na asivuke reli akaenda kuzimu tena. Na hisi mmenielewa?
Ndio, tumekuelewa mtume.
Ndio tumekuelewa mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa kazi nzuri mliyofanya, heko.
Tunashukuru pia.
Nendeleeni kusambaza kazi ya Mwenyezi Mungu, na popote mtakapohitaji msaada wangu, nitakuwa naye. Kijana mtamsaidia apate kwao. Amani ya Mwenyezi Mungu wetu Yesu Kristo na ikawe nanyi.
Iwe nawe pia mtume wa Mwenyezi Mungu.
Iwe pia na mtume wa Mwenyezi Mungu. Unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Mwangi.
Mwangi nani?
Mwangi Maina.
Unajua kwenyu?
Sikuelewi.
Nielewi aje? Unajua kwenyu?
Sana. Kwetu sina.
Nyumbani, nyumbani.
Hauna kiaje, unamaanishaje?
Mimi wakati niliingiliwa na mapepo, kwetu ni huko kwa mapepo.
Sasa wewe sikia kwanza, katika jina la Yesu inafaa useme kwenyu ni kwa Mwenyezi Mungu.
Bwana wewe. Yes. Sasa umekombolewa.
Kwenyu sio kama pepo tena, unanisikia?
Wewe ni kiumbe kipya.
So sisi kama mimi na Kioko, sisi kwa kwanza sisi tunajitanga Beka Clan.
Yes.
Tuko group moja, tuko watu kadhaa group moja, na sisi ni watu ambao tunasimama na imani. So tunataka tuanze saa hii mkakati wa kutafuta kwenyu Ili tukufikishe kwenyu, tuhakikishe kwa salama.
Kwenyu manyumbani.
Umesikia?